Haleluya. Haleluya. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya jioni hii njema ambayo Mungu ametupatia ya sisi kuendelea kuwepo nyumbani mwa Bwana, ikiwa leo ni siku yetu ya tatu kati ya zile siku 8 ambazo Mungu ametupatia ya sisi kuweko mahali hapa. Na tunatamani sana Roho Mtakatifu yeye mwenyewe achukue nafasi kutufundisha zaidi na kutuelewesha zaidi na kutufungua zaidi kwa kadiri ambavyo yeye mwenyewe anataka. Amina. Najua bado hamjatoa sadaka, msio na wasiwasi na mafuno na hiyo sadaka, na ndio maana nataka niweke wakati wake. Haleluya. Haleluya. Wala usiwe na wasiwasi, utaitoa tu muda ukifika. Amina. Tunatembea na kichwa cha somo kinachosema tambua nguvu ya majira na nyakati kwenye maisha yako. Siku ya jana tuliishia kwenye kipengele cha madhara ya dhambi. Tuliishia kwenye kipengele kwenye eneo la madhara ya dhambi. Tukasema dhambi ilipoingia ilivuruga nafasi, dhambi ilipoingia ilivuruga heshima, dhambi ilipoingia ilivuruga nyakati na muda kwa mtu. Kwa hiyo tukasema kwamba dhambi inapokwenda kuingia inavuruga thamani ya muda kwa mtu. Dhambi inapoingia ndani ya mtu inavuruga thamani ya muda kwa mtu. Thamani ya muda kwako inategemea nguvu iliyopo katika thamani ya muda kwako, ndiyo inayotokana na Mungu kukupa huo uthamani wa muda. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya muda ndiyo uliokwenda kufungwa au kuwekwa yale yatupasayo kufanya ndani ya muda. Na dhambi pia inapoingia inaharibu matumizi ya muda kwa mtu. Tuliongelea hiyo jana. Dhambi inapoingia vile vile inavuruga matumizi ya muda. Sizungumzii matumizi ya pesa, sizungumzii matumizi ya nguvu, sizungumzii matumizi ya rasilimali, nazungumzia matumizi ya muda. Dhambi pia inapoingia inaharibu, tuliona jana, inaharibu vipaumbele. Inapoingia dhambi inaharibu vipaumbele unavyotakiwa kuwa navyo au kuvifanya unapotumia ule muda. Kwa hiyo unaweza ukaona mambo yaliyojificha kwenye eneo la muda katika nyakati. Na tuliona kile kitabu cha Warumi 7:15-24 tulisoma siku ya jana, ndipo ambapo tuliishia pale. Kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 20 na mstari ule wa 5.
Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya, akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako mna uweza na nguvu. Mkononi mwako mna uweza na nguvu. Asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Si wewe e Mungu, si wewe e Mungu wetu uliowafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele? Nao walikaa humo wamekujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema, yakitujia mabaya, wakisema, yakitujia mabaya, upanga umefanyaje? Yakitujia mabaya, upanga, hukumu, au tauni, au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa. Na sasa tazama, wana wa Amoni na Moabu na wana wa mlima Seiri, ambao hawakuacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakageukia mbali wasiwaharibu. Tazama jinsi wanavyotulipa wakija kututupa toka miliki yako ulioturithisha, wakija kutuharibu toka miliki yako ulioturithisha. E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako. Lakini macho yetu yatazama kwako. Wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao. Ndipo Yahazieli mwana Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yaeli mwana wa Matania Mlawi na wana wa Asafu akajiliwa na Roho wa Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana waambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Msiwaogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kuwapandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yerueli. Naishi hapo kwanza. Hapa tunaona mfalme Yehoshafati anakuwa katika majira au nyakati ya vita, kipindi ambacho kambi ya Moabu na kambi ya Yuda, kambi ya Yuda ambayo ndiyo anayokwenda kuongoza huyu mfalme Yehoshafati, wakijitazama wao kwenye nyakati zile za vita, kimwili wanajiona hawawezi kupigana na Moabu. Wakiangalia lile jeshi ambalo walipo, wakiangalia silaha ambazo zipo, wakiwaangalia watu wanaokwenda kupigana nao, namna ambavyo walivyo, wamejifunza vita, wakakamavu, wako vizuri. Wakijiangalia wao, wanaona kwa kweli kimwili hawawezi kupigana na hili jeshi la Moabu hata kwa theluthi moja. Yehoshafati anamwambia Mungu, si wewe uliotutoa Katika nchi ya utumwa, si wewe uliokwenda kuwapiga adui zetu kila mahali ambapo tumepita, mkono wako ulikuwa pamoja na sisi. Na hata sasa sisi hatuna uwezo wa kuweza kupigana na hili jeshi kubwa liliopo mbele yetu, kwa sababu tayari wapo kwenye nyakati za vita. Usije ukafikiri utakapokuwa kwenye nyakati za vita ukaomba maombi ya rehema. Maombi ya rehema kwenye nyakati ya vita hayapo. Maombi ya upendo kwenye nyakati ya vita hayapo. Maombi ya Bwana uturehemu kwenye wakati wa vita hayapo. Maanake hapa nataka nikufundishe juu ya nyakati za vita, namna ambavyo Mfalme Yehoshafati aliona kabisa jeshi lake na watu ambao anawamiliki au anawatawala, hauna uwezo wa kupigana naye. Maanake lazima urudi kumshirikisha yule aliyekupa. Aliyekupa nini nafasi, aliyekupa nini karama, aliyekupa nini nguvu, aliyekupa nini shamba, aliyekupa nini biashara, aliyekupa nini karama mbalimbali, aliyekupa nini kazi, aliyekupa nini uzao, aliyekupa nini ndoa. Mahali popote unapoona kuna mgogoro wa vita, ili uweze kutolewa kwenye nafasi yako, usigombane naye yule anayetaka kukutoa kwenye nafasi yako. Ila mlete mbinguni, mlete kwa madhabahuni pa Bwana, alafu mwambie Mungu, wewe ndio unaniketisha hapa. Kama ni wewe unaniketisha hapa, yuko mtu hapa anataka anitoe kwenye kiti changu ambacho umeniweka, na mimi sina uwezo wa kupigana naye wala sina uwezo wa kushindana naye. Vita si ya kwangu, vita ni ya kwako. Maadamu wewe ndio umeniweka Ifakara, nahitaji ulioniweka Ifakara husika na wale wanaohusika juu ya maisha yangu niharibikiwe hapo Ifakara. Maanake sitapigana nao kimwili, nitapigana nao kiroho. Nikishapigana nao kiroho, maana yake hao utawakusanya. Ukishawakusanya uwe na uhakika majibu lazima. Naongea na watu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kitu ambacho tunaferi kwenye vita, nyakati za vita, kitu ambacho tunaferi, tunapigana vita kimwili. Sikiliza, hata kwenye biashara usipigane vita katika mfumo wa biashara kimwili. Mimi nilielekezwa na Mungu pale Morogoro niende eneo fulani, kuna frame, na hiyo frame nitaikuta ipo kwenye kona, na hiyo frame itakuwa haina mtu. Na Mungu anielekeza hiyo frame ipo mkono wa kushoto utakapokuwa naenda. Sijui. Kwa ni kweli nikaenda, nilipofika tu pale sokoni, mkono wa kushoto naiona ile frame. Ina sifa mbili ambazo Mungu alinionyesha, ina milango miwili, maana yake iko kwenye kona, huku mlango huku mlango. Roho Mtakatifu akaniambia hivi, utakapoiona hiyo frame, maana yake hiyo frame ndio nimekupa. Nilipofika pale nikapaki gari pembeni, nikaulizia mwenye frame, mwenye nyumba huyu ni nani? Akasema mwenye nyumba huyu hayupo, anakaa Bigwa, ila namba zake tunazo. Vipi? Ninahitaji hii frame, ina mtu haina mtu? Akasema hiyo frame haina mtu, ila tu nakuonea huruma, acha nikwambie hiyo frame watu hawakai. Hiyo frame imekaa kama chuma ulete ya mzee. Kwa hiyo na kushtua mapema, kama una mpango wa kupanga hii frame usipange, maana hii frame hakuna mfanyabiashara aliyefanikiwa. Aliyeleta mzigo aliondoka akiwa maskini. Amina. Nikamwambia hivi, nimekuelewa, ila nipe namba.
Amina.
Sio umeniambia sawa, ila nipe issue ya kwamba hii frame sijui na nini, niachie, kwa sababu kumbuka ni majira yangu, niko kwenye nyakati zangu na maelekezo ya Mungu ndani ya majira. Maana kama hautafuata maelekezo ya Mungu ndani ya majira, utakuwa uko out of ndani ya majira, kwa sababu hujafuata maelekezo ya Mungu ndani ya majira. Kwa hiyo maana yake unapofuata maelekezo ya Mungu ndani ya majira, uwe na uhakika shetani naye atakuja kupa maelekezo mengine kukutoa kwenye majira, kukutoa kwenye nyakati. Sasa mimi kwa sababu tayari nishatengenezwa kwamba hiyo frame ni ya kwako, haijalishi pana tunguli, haijalishi pana uchawi, haijalishi pana nini.
Ni ya kwako. Yule mzee akanipa namba nikampigia. Nilipompigia akamwambia, mzee, nimeona frame hapa na wewe ndio mwenye frame. Sasa ndio mwanangu. Tena anaitwa mzee Sewando. Nikamwambia sasa ninahitaji frame. Ah, yani umeipata mwanangu hiyo. Unataka kufanya biashara gani? Akasema nataka kuweka biashara ya nyama. Akasema haina shida. Ngoja nije. Akachukua pikipiki haraka, huyu hapa. Sasa baada ya frame ndio hiyo, haina mtu. Kodi yangu nataka ya mwaka. Nikasema haina shida. Shilingi ngapi? Akasema 150,000. Ukishafuata maelekezo ya Mungu huaga haulilii. Kwa sababu ukililia shetani anaweza kaona sababu ya wewe kuondoka. Kwa aliponiambia 150,000 akasema sawa, kaa chini, shilingi ngapi? Tukapiga mahesabu 1,800,000. Okay, naomba mkataba. Kaleta mkataba nikausaini, hakuamini. Nikatoa hela, nikamlipa. Nikachukua mkataba wangu, umesainiwa na mwanasheria, nikaweka mfukoni. Kesho yake naanza kazi ya kukarabati frame. Naanza kukarabati pale frame kuitengeneza kwa biashara ninayoitaka. Watu wote minong'ono kwenye ule mtaa. Kijana wa watu tunamuonea huruma, kaliwa hiyo hela. Hata kaa wiki 3, wiki 4, hata kaa ile hela imeenda hivi hivi. Haleluya. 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 Imeenda hivi hivi. Wakakarabati, wakamaliza. Nikaenda kwenye ile frame nikamwambia Mungu, si mimi niliyejipeleka, ila ni wewe ulionipeleka. Si mimi nitakayeweka biashara, ila ni wewe utakayeweka biashara. Si mimi nitakayeuza, ila ni wewe utakayeuza. Si mimi nitakayekaa kwenye hii nafasi, ila ni wewe utakayekaa kwenye hii nafasi. Si mimi nitakayepokea pesa, ila ni wewe utakayepokea pesa. Si mimi nitakayetumia pesa, ila ni wewe utakayetumia pesa. Nikafunga milango yote ya kwamba wewe Mungu ndiye unayekwenda kutawala hapa. Sasa kama wewe Mungu ni wa hasara, nataka nione hii hasara. Kama wewe Mungu ni wa kukimbia, nataka nione wewe nikimbie hapa. Kama wewe Mungu ni wa kulogwa, nataka mimi sasa nilogwe hapa, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwani kuna haja ya kufunga? Sipo tu. Kasto. Yaani hamna haja kutumia nguvu kubwa. Ukitambua nafasi uliyokuwa nayo, yaani unasukuma mlenda kama ugali, unajua ugali wa mlenda hautafunwi. After ugali wa mlenda sasa haushindi pale pale. Ukishamaliza kula umeshana mikono, umetoka, unapoondoka sasa. Sasa sikiliza, baadaye ndio unaanza kufanyaje? Sasa yale matonge yalienda bila kufanyaje? Sasa yakifika huko inabidi yasoge kidogo kidogo. Kwa hiyo uwe na uhakika pale pale huwezi kushiba. Na ndio maana kanuni ya ugali wa mlenda mtu unakula sana. Haleluya. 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 Kijana wangu akaja nikamweka pale. Kesho yake nashusha mzigo. Nakumbuka kwa hasira Mungu akaniambia shusha mzigo wa maana. Kwa pale nikashusha kilo 230 za nyama. Nikashusha pale. Kumbuka kila kitu ni Mungu anayefanya. Unapokuwa kwenye majira ya vita, vita si ya kwako. Kila kitu ni Mungu anayefanya. Haleluya. Haleluya. Nimeshusha tu pale pa. Wateja wakaanza kuja kwenye fremu yangu. Wanaotoka mabucha ya chini wanapanda juu. Wanaotoka huku wanakuja huku. Wanaotoka huku wanakuja huku. Inafika saa 1 watu wamejaa. Minong'ono inaanza. Huyu saa 4:30 sina mzigo. Muuzaji wangu ananipigia simu, bro, tumeshamaliza, uje uchukue mahesabu yako. Nakuta hela cash, kamaliza biashara. Wakasema hii haijawahi kutokea, mtu anauza nyama siku za kawaida utafikiri sikukuu. Nyakati. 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 Ukikaa kwenye nyakati, nyakati inaamuru mtu aliyopo huko lazima kufuate wewe kwa jina la Yesu, kwa sababu nyakati ndio inayomvuta. Amina. Amina. Nikamaliza mzigo siku ya pili, siku ya tatu, baadaye wakakaa kikao.
Wakasema huyu sio mtu wa kawaida. Sasa wafanyabiashara wenzangu sasa wanakaa kikao kunijadili. Kwa hiyo wakachukua jina langu na wakachukua na unyao wangu, wakaufunga, wakapeleka kwa mganga. Wananishuhudia. Walipochukua jina langu na unyao wakapeleka kwa mganga, wanasema walipopeleka kwa mganga, yule mganga anachukua unyao wangu, ule mchanga, alafu na jina kwenye karatasi, anaweka kwenye kioo. Wanajua waganga si wanakuwaga na vioo vyao vile. Sema ndio. Ndio. Najifanya mjui waganga nyinyi. Sasa kitendo cha kuweka mchanga alafu na jina, kilichotokea ile karatasi ikaungua na kile kioo na zile hilizi zilizozungushwa zungushwa zikaungua, alafu moto ukaenda kumkamata kwenye nguo za kiganga unazijua ni kaniki. Ukaenda kumkamata hapo, ukaanza kumuunguza. Ashukuru Mungu alikuwa na maji akauzima, akasema nini? Ondokeni. Wakasema vipi? Huyu mtu mlioniletea ni hatari. Ni hatari. Mzee vipi? Msishindane na huyu, mtakufa. Kilichotokea hapo si cha kawaida. Okay. Mimi nimeenda kwa mganga? Nimeenda kwa mchawi? Nimekaa kwenye nini? Haleluya. Kwa sababu nilishajitengenezea ile upatanisho na Mungu. Maana chochote kinachofanyika, maana anayefanya ni Mungu. Maana yake walienda kwa mganga, walienda kumloga Mungu. Walienda kumloga nani? Na mimi nasema hivi, wakichukua jina lako kulipeleka kwa mganga, wakamloge Mungu walioko ndani yako. Wakichukua unyao wako kupeleka kwa mganga, wakachukua unyao wa Mungu walioko ndani yako. Wakichukua nywele zilizopo ndani ya kichwa chako, wakamloge Mungu aliyeweka nywele ndani yako. Haleluya. Haleluya. Tutahakikisha ya kwamba kila mahali ambapo shetani alikwenda kukamata mafanikio yako, tutasema yatosha. Tutasema yatosha. Tutasema yatosha. Walipoona wamefeli, ikabidi sasa wamtume mzee. Yule mzee akaja shilingi 10,000. Yule mzee ana kibagarasha kimechanika, yani unajua kimechanika? Hakifai. Yani vimebakia hivi. Yani ukishika hivi vinatoka vyenyewe. Alafu siku ya asubuhi kaja kakaa kwenye kiti pale cha wateja. Mimi nafika tu pale alfajiri namkuta mzee kakaa na kanzu yake na msuli wake. Nikasema yahe. Yahe watoka wapi yahe? Mbona umekuja kwenye biashara yangu asubuhi? Kaambia mzee, asalamu alaykum. Asema alaykum salam. Mjukuu wangu nimeona leo nikutembelee. Nikasema ni vizuri umeniletea baraka. Mjukuu wangu. Kumbe mimi tayari moyoni najua huyu katumwa. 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 Moyoni anasema kama vile katumwa. Katumwa kwa nani? Katumwa kwa mtu wa Mungu. Katumwa kwa mtu wa Mungu. Kwa hiyo ametumwa kwangu, akifikia anakuja kwangu, kumbe hajaja haji kwangu, anakuja kwa Mungu wako. Anakuja kwa Mungu wako. Anakuja kwa Mungu wako. Anakuja kwa Mungu wako. Maana wanapokuja wanakuja kwa Mungu. Haleluya. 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 Maana waache watumwe. Wakishatumwa sasa kile wanachotegemea ndicho atakachorudisha majibu. Amina. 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 Sasa ikabidi niingie ndani ofisini. Nilipoingia ndani ofisini nikasema, Mungu nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu. Na unataka kuwadhihirishia kwamba hapa sio mimi nimejiweka, ila wewe ulioniweka. Wakati anazungumza pale akaenda dirishani akasema, mjukuu wangu, naomba nipimie nyama robo. Nikasema tulia kijana wangu, nakaa mwenyewe kwenye mzani. Nikakata robo. Pa! Tena kwa kumpendelea nikampa steak tu. Ili asinungunike. Wakati naikata ile, naiweka pale. Nikamwambia hii nyama ni damu ya Yesu Kristo. Itembee kwenye hii nyama.
Nikamfungia kwenye nailoni, nikampa. Akanipa shilingi 10,000. 10,000 robo. Akasema sawa. Nikachukua kwenye wallet nikamrudishia change. Nikampa. Akasema mjukuu wangu nakushukuru sana. Mungu akubariki sana. Akasema amina, Mungu akubariki na wewe pia. Kaenda. Amechukua, ameondoka. Alipoondoka ile nyama anasema mwenyewe aliiweka kwenye kibuyu. Alafu na zile pesa kaziweka kwenye kibuyu change. Alafu akaanza kuimbilizia kwamba mauzo yote yaende kwenye kibuyu. Anakiimbilizia namna hii. Anasema, anatabana. Bwana Yesu asifiwe. Anatabana. Asubuhi hiyo kaongea, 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 kaongea. Anakiweka chini. Kile kibuyu kimeanza kutoa moshi. Moshi. Anashangaa huu moshi ni wa nini? Muda unavyozidi kwenda ule moshi unaongezeka. Ila ni moshi usiokuwa na moto, ni moshi wenyewe tu. Mara kidogo kile chumba kikajaa nini? Akasema nini? Ikabidi arudi kwenye kile kibuyu. Aliporudi kwenye kile kibuyu kwenye ule mdomo unawaka moto wa gesi, unajua eh? Basi ni ule moto. Ila haungui. Yaani kitanda kipo kwa sababu kaweka chini ya kitanda. Akasema hii mbona haijawahi kutokea, na wakati yeye ni mtaalamu wa kuchukua pesa pale sokoni kwa kutumia hizo nguvu. Imekuwaje leo? Anatoka afungue mlango, mlango haufunguki. Na huyo mzee kwenye hapo na kwenye ofisi yangu ni kama nyumba tatu. Hana namna, ikabidi aanze kupiga kelele. Jamani njooni, watakuja dirishani. Naomba niitieni yule kijana mwenye bucha pale, muitieni aje hapa dirishani, ni huko na hali mbaya. Wanakuja wanaita bwana mzee, mzee kafanyaje huyu? Akasema kaja kununua nyama. Kwa sababu mimi sijui kanunua nyama, basi uko nafikiri vimeumana huko nenda. Kuna mchezo utakao ucheze sasa, vimekutana. Vimekutana. Vimekutana sasa nenda. Hey, sikiliza. Ukiona hali hiyo inakuja kwako, usifanye haraka. Nikamwambia hivi, mwambie ninakuja, bado nina majukumu mengine hapa. Tatizo la walokole mnakuwa na haraka. Tulia. Wewe si upo kwenye majira yako? Upo kwenye nyakati zako? Tulia, wanyoke. Watu wakajaa kwenye dirisha, moshi namna hii. Mwiteni huyo jamani, nilikwenda kuchukua nyama, nitaka nichukue pesa zake zote, inabidi aongee. Anaanza kuongea mbele za watu, sasa wanasikia, hey, mzee chuma ulete hilo, chuma ulete. Kakutana na wakawa wanaita pale sokoni, anaita mchungaji. Kakutana na mchungaji. Sasa watu wakajaa. Nikasema Yesu tukufu, nikasema bado hawaja, nataka wawe wengi wengi. Nataka wawe wengi wengi. Kwa soko la kuja mchungaji, tafadhali hebu nenda kama kweli mzee atakufa. Nikasema sasa haina shida. Nikatoka. Natembea nuruni mwake Bwana Yesu, natembea nuruni mwake, natembea. Amina. Yaani sio unaenda tu kama vile unaenda shambani, unaenda kidogo kidogo. Watu wanakusubiria wewe. Nafika pale, hali mbaya, mzee vipi? Ndio nini? Bwana, ile 10,000 na ile nyama ulionipa niliweka kwenye kibuyu, lengo langu nichukue pesa zako zote kwa njia ya chuma ulete. Naomba mjukuu wangu nisamehe, sasa huku hali ni mbaya, mlango haufunguki. Kwa hiyo ndio tabia yako, ila kwako nimeshindwa, naomba mjukuu wangu nisamehe, sitarudia tena. Mimi kuna hali mbaya, moshi unazidi na moto unawaka, lakini haunguzi kitanda. Nikamwambia nyosha mkono wako juu, akanyosha mkono wako juu. Na wazee wengine wako pale. Nikamwambia fuata haya maneno, sema Bwana Yesu. Nasema hivi, adui zako watake wasitake watasema Bwana Yesu. Yaani watake wasitake watasema Bwana Yesu.
Na shati yake na kanzu lake. Katoka ile swala ya alfajiri ile. Mzee sasa yuko kwa Yesu. Sema Bwana Yesu, anasema Bwana Yesu.
Tena sema vizuri.
Wazee wenzake wanasema rasta kafira. Acha kabisa wewe. Mungu anataka kumtumia mmoja kubadilisha mtaa. Mungu anataka kumtumia mmoja kubadilisha biashara za watu. Mungu anataka kumtumia mmoja kubadilisha ofisi za watu. Mungu anataka kumtumia mmoja kubadilisha Ifakara. Mungu anataka kumtumia mmoja kubadilisha mashamba. Anataka kumtumia mtu huyu mmoja. Sawa. Mzee kaona kusimama haimpendezi, ikabidi apige magoti. Watapiga magoti. Watapiga magoti. Watapiga magoti wenyewe. Hata kama hujawaambia watapiga. Hey! Holy Ghost. Sema watapiga magoti. Ngoja nimvulie shetani leo viatu. Hivi soksi zangu hazijatoboka? Unajua viatu vinafichaga mambo mengi sana. Vita aliyoianzisha hakuweza kushinda. Vita inapokuja mbele yako kwenye maisha yako, yule anayepigana na wewe baada ya kushindwa, yule atakuwa chini yako. Akishakuwa chini yako, maana yake anakuwa kwenye himaya yako. Akishakuwa kwenye himaya yako, yule aliyokupa nafasi kwenye ile nyakati ndio anayekwenda kukupa amri ya kumfanya yule mtu aweje. Mzee akasema, nikamwambia sasa mzee, kwa usalama wako ni kuokoka tu, hapo huna namna hii, huo mlango hautafunguka endapo hutamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Akasema mjukuu wangu, mimi hata ukitaka kunibatiza njoo nibatize tu. Kwa sababu nyinyi hamjui nilichokipata huku ndani. Sasa mimi sio mchungaji, nitabatizaje? Baada ya hapo kweli yule mzee aliachilia moyo wake. Nikamwambia Mungu nakushukuru kwa sababu huyu mtu amekiri kosa, amekubali kosa na amekiri ya kwamba nguvu ambazo alikuwa nazo hazijafanya kazi kwenye nguvu zako. Uwe Mungu uliye hai. Zuia kile ambacho kimetokea kujidhihirisha wewe Mungu kwamba ni Mungu wa ajabu. Kwa kinachofanyika ndani ya nyumba kizuie. Niliposema kizuie, dakika moja tu moto ukastopishwa, moshi ukastopishwa, kitasa kikafunguliwa. Ngaa sema, mlango umefunguka wenyewe, moshi umekata, moto umekata. Yule mzee anatoka pale, nakwambia jasho utafikiri kamwagiwa maji. Yule mzee kuanzia leo, kuanzia siku ile, kuanzia siku ile, kuanzia siku ile, ule mchezo ukawa mwanzo na mwisho. Kwambia nina mwaka wa 4 kwenye ile eneo, sijaondoka mpaka sasa, nipo na ile frame. Mwaka hakuna cha hasara, hakuna cha kupotelewa hela, hakuna cha kushindwa, ni mbele kwa mbele. Wewe mlokole, wewe ndio wewe mlokole unayekimbia nyumba za kupanga. Kwa nini? Kwa sababu mwenye nyumba ni mchawi. Wewe ndio unayekimbia shamba uliokodishwa. Kwa nini? Kwa sababu mwenye shamba yule anasifika kwa kuchukua mazao. Wewe ndio wewe unayekimbia biashara unayofungua. Kwa nini? Umeambiwa pale wanaofanya biashara hawafanikiwi. Sikiliza, kwa sababu dhambi imeingia ndani yako. Dhambi inapoingia ndani yako inaondoa ujasiri wa Mungu, inaondoa nguvu za Mungu, inaondoa udhihirisho wa Mungu, unabakia wewe. Kumbe pale ambapo ulitakiwa kulima lile shamba ndiyo majira ambayo Mungu anataka kukwambia hapo ulima heka moja uvune magunia 30. Lakini wenye wao kelele za watu zimekufanya utoroke. Na ndio maana sasa unakwenda mahali ambapo sio, unalima lakini hufanikiwi, unafanya biashara lakini hufanikiwi, unafanya kazi lakini hufanikiwi. Kwa nini? Walikupotosha. Na mimi nataka niseme jioni ya leo, usipotoshwe na mawazo ya mtu wa aina yoyote yatakayokutoa kwenye majira yako na kwenye nyakati zako. Kaa kwenye majira ya Bwana, kaa kwenye nyakati za Bwana, mtazame Jehova, yeye aliyekuweka ndio anayemwambia Mungu, umeniweka mahali hapa na mimi nataka nikusikilize wewe, sitaki kumsikiliza mwanadamu wa aina yeyote. Haleluya. Na ushindi lazima upate. Na ndio maana Wana wa Yuda walipoendelea, wanaambiwa hivi, simameni mkauone mkono wa Bwana. Vita si ya kwenu, vita ni ya Bwana. Majira ya vita, kitu gani kilitokea? 21. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri na utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Walitoka mbele ya jeshi wakaanza kuimba wakisema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wana wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Nyakati ya vita. Sasa angalia, baada ya kufunga na kuomba, kwa sababu pale mbele huko nyuma utaona na maelekezo yaliyotolewa, ilibidi wafunge na kuomba kwa ajili ya majira yale ya vita, kwa ajili ya nyakati zile za vita. Baada ya kufunga na kuomba, wakapata maelekezo juu ya vita kwamba hii vita si ya kwetu, bali ni vita ni ya Bwana. Wakakusanyika wapiga vinanda, wapiga vinubi, wapiga mazeze, wapiga magitaa, wakakusanyika wote, wakapangiliwa sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti ya tatu, sauti zote zikapangwa pale. Wanaanza kulikabili jeshi la Amoni na Moabu, jeshi kubwa, lakini wao sasa wako mbele, wanapiga tarumbeta wakisema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Inakuingia akilini? Wakati wenzako wamebeba bunduki, wakati wenzako wamebeba makombora, wamebeba mikuki, wamebeba mishale, wamebeba silaha, wewe unaimba, unaimba, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Haukai pale unaofuata, yaani hauwafuati kwa silaha, unafuata kwa kuimba. Hauwafuati kwa bunduki, unafuata kwa kuimba. Hauwafuati kwa mabomu, unafuata kwa kuimba. Mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Biblia inasema Mungu akaachilia waviziao. Hey! Unajua waviziao? Waviziao ni watu wasioonekana. Mtu asifanyeje? Asionekana. Maanake akitaka kuvizia anakaa nyuma yako tu hapa. Akikimbia hapa, chini. Haonekani. Wakati wanaimba, Mungu anaachilia waviziao kwa ajili ya kupambana na jeshi la Moabu na Amoni. Shukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Lile jeshi la Amoni na Moabu ghafla likapigwa lote. Wanaopigwa hawaoni wanaowapiga, ila wanachoangalia kuna watu wanamshukuru Mungu kwa maana fadhili zako ni za milele. Na mimi nasema hivi, wakati mwingine hautakiwi uonekane na silaha, wewe simama kwa nyimbo za sifa na za kuabudu. Mungu ataachilia waviziao kwenye maisha yako, ataachilia waviziao, ataachilia waviziao wanaosimama kupigana na wewe, ataachilia waviziao. Wao wanajiona na silaha, wao wanajiona na bunduki, wao wanajiona na mabomu, lakini wale waviziao watawamaliza kwa jina la Wakina Moabu kwenye maisha yako. Wapo wakina Moabu kwenye maisha yako. Wakina Amoni wapo kwenye maisha yako. Jamani, wapigwe wasipigwe? Magharibi wapigwe wasipigwe? Mashariki wapigwe wasipigwe? Kaskazini wapigwe wasipigwe? Jamani, kusini wapigwe wasipigwe? Hapo utakuwa katika majira sahihi na nyakati sahihi. Yaani hivi, shetani ana mbinu nyingi za kuhakikisha anakupotosha. Angalia sasa, endapo utakuwa katika majira sahihi na nyakati sahihi, shetani atakachokifanya ni kuja na mkakati. Shetani atakachokifanya ni kuja na mkakati mahususi kwa ajili ya hayo majira. Fungua kitabu cha Danieli ile sura, anza kusoma sura ya 7 25 mpaka 27, alafu utaenda Danieli sura ya 2 mstari wa 21.
Biblia inasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Naye atanena maneno ya kinyume chake aliye
Naye atawazoofisha watakatifu wake aliye juu.
Kitu anachotafuta ni kuwadhoofisha. Hebu sema kuwadhoofisha. Kina nani? Jamani, hebu rudia tena mchungaji.
Naye atawazoofisha watakatifu wake aliye juu.
Atawadhoofisha kina nani? Aliye chini? Aliye wapi?
Naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Mmenielewa? Ni hivi au hujanielewa wewe? Nasema hivi, upo kwenye majira sahihi na nyakati sahihi. Usirizike kwamba shetani umemshinda. Usirizike kwamba umemshinda. Atakachokifanya shetani ni kuja kubadili majira na nyakati na sheria. Kwa nini? Si unalingia na nafasi yako? Si unalingia cheo chako? Si unalingia kazi yako? Si unalingia huduma yako? Na hii inakwambia inawahusu mpaka wachungaji. Kumbuka lengo lake ni kuja kuwadhoofisha watakatifu. Kwa sababu ukishakaa kwenye nyakati huko kwenye majira sahihi, nichukue kiti mimi. Ni hivi, maana yake amejitahidi sana kukuhamisha kwenye position yako. Kila akifanya hona, wewe ubaki pale pale. Akipiga magonjwa uko pale pale. Huna chakula uko pale pale. Huna nguo uko pale pale. Huna mafuta uko pale pale. Huna hela uko pale pale. Akasema kila ninapojitahidi kukupiga wewe umeng'ang'ana hapo hapo. Anakuja sasa kuja kubadili. Kubadili nini? Majira na nini?
Na sheria. Nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati
nusu. Umeona? Watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati moja na nusu.
Mbili na nusu.
Mbili na nusu. Baada ya nini? Baada ya kubadili nini? Majira na nini? Sikiliza wewe, hauwezi ukawekwa mikononi mwake pasipo kukubadilishia majira na sheria. Ni hivi, sheria ndio itakayokusababishia wewe utoke kwenye hiyo nafasi. Simama na imani ya Mungu. Simama na imani ya Mungu. Simama na imani ya nani? Ya Mungu. Na ndio maana mfalme alipopitisha ule mswada wakasema sisi hatuko tayari kuiabudu hiyo Ulioisimamisha wewe mfalme. Sisi tumeambiwa tumwabudu Mungu aliye hai. Wewe una uwezo wa kusimamisha Mungu sanamu ambalo halisemi, ambalo halitembei, ambalo halisikii. Leo hii tuiabudu. Kumbuka hawa ni viongozi wa serikali, ni viongozi chini ya utawala wa mfalme Nebukadneza. Wakasema hatuko tayari. Walivunja sheria, hawajavunja sheria? Na hiyo sheria unayoivunja ya mwilini ya rohoni. Nasema hivi, ni bora uvunje sheria ya mwilini kuliko sheria ya rohoni. Nasema hivi, utakapokaa kwenye nyakati, itakapokuja sheria kwa ajili ya kukutoa kwenye nyakati, vunja ile sheria inayoletwa kwako, simamia ile sheria ya rohoni. Utapata mateso kwa muda tu, lakini bado kitambo kidogo watajua ya kwamba Mungu aliyekuwa naye, Mungu aliyekuwa naye, Mungu aliyekuwa naye. Kama ulize kina Meshaki, Shadraka na Abednego, si walichukuliwa? Walipelekwa kwenye tundu, kwenye tanuru moja hajapelekwa, si walipelekwa? Wakarushwa. Na Biblia inasema hivi, mwale wa ule moto ukawaua wale waliofanyaje? Wale wakamata. Walipotupa kule moto, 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 moto. Ukasema hivi, walioingia hawa ni watu ambao wako kwenye nyakati na kwenye majira. Ikabidi moto ukubaliane na kina Meshaki, Shadraka na Abednego, ukazimwa ile nguvu ya moto. Ikabidi ibadilishwe, badala ya kuwa joto ikatengeneza kuwa AC. Haunielewi ni kwa nini? Kwa sababu walikaa kwenye nyakati. Amebaki pale pale, akasema na itajulikana leo ya kwamba wewe mfalme, ya kwamba wewe waziri mkuu, ya kwamba wewe rais, ya kwamba wewe mwanajeshi, na tuone ya kwamba ni nani atakayetoka mshindi. Mungu anaangalia yule anayesimama na yeye, atakayesimama na yeye mpaka mwisho, atakayejulikana ya kwamba yeye ndiye anayeshinda, ndio Mungu anakwenda kusimama naye, asiyeogopa, asiyeteteleka, asiyeyumbishwa katika maamuzi, katika nguvu, katika muda. Mungu anamtafuta mtu kama huyo. Hata kama nalala njaa, nalala njaa leo, lakini kesho nitakula kuku kwa jina la Yesu. Hata kama navaa mtumba, navaa mtumba leo, kesho nitavaa suti kama katibu na nitaweka na tai kama katibu. Majira yangu na nyakati zangu zi karibu. Vilivyozuiliwa vitazuiliwa tena kwa jina la Yesu. Wewe kaa na Bwana, vita si ya kwako, vita ni ya Bwana. Wewe simama ukauone mkono wa utakapoingia ndani ya tanuru la moto, moto nasema stop. Sema utabadilishwa, sema utabadilishwa. Hawa sasa ndio kina Meshaki, Shadraka na Abednego wanapuliziwa kipupwe. Amina. Moto ukasema aka, hatuna mamlaka ya kuwaunguza hawa. Walioingia wana nguvu kuliko huo moto. Inabidi moto ukubaliane na wale waliopo ndani ya moto. Moto utafanya kazi kulingana na nguvu ya moto. Nasema hivi, moto utakafanya kazi kulingana na nguvu ya mwenye moto. Moto uko chini yetu na nguvu ya moto uko chini yetu, maana tuna uwezo wa kuzimisha moto, tuna uwezo wa kuamuru moto. Na ndio maana wapo ulipo una uwezo wa kuamuru moto mahali ambapo unaona kuna vita kwenye maisha yako. Una uwezo wa kuamuru moto magharibi, mashariki. Una uwezo wa kuamuru moto kusini na kaskazini. Kinywa chako ni kinywa cha Bwana. Mawazo yako ni mawazo ya Bwana. Nguvu zako ni nguvu za Bwana. Nyayo zako ni nyayo za Bwana. Tembea mbele za Bwana. Jivunie mbele za Bwana. Usiogope vinavyoonekana. Atatokea kwenye maisha yako. Atatokea kwenye maisha yako mtu wanne. Nasema mtu wanne atokee kwenye maisha yako. Pale alipokutuma kwenye tanuru la moto, mtu wanne atatokea kwenye maisha yako. Nasema mtu wanne akatokea kwenye ndoa yako katika jina la Yesu. Mtu wanne akatokea kwenye biashara yako katika jina la Yesu. Nasema mtu wanne akatokea kwenye uzao wako. Mtu wanne akatokea ofisini kwako. Wanaloga ofisi, wanaloga ili usiwe na cheo. Nasema mtu wanne, mtu wanne. Sema mtu wanne. Sema mtu wanne. Sema mtu wanne. Sema mtu wanne kwenye maisha yangu. Mfalme anasema, si tulitupa watu watatu? Mbona sasa hatuoni watatu? Tunaona wako wangapi? Nakwambia hivi, kwenye cheo chako atasema si tulikuweka wewe. Mbona tunapotaka kukutoa hatukuoni wewe, tunaona mtu mwingine. Yule anayemwona ndio Mungu mwenyewe amekaa.
Unayemwona ndio Mungu mwenyewe amekaa hapo. Yule unayemuona kwenye shamba lako ni Mungu mwenyewe amekaa hapo. Yule unayemuona kwenye biashara yako ni Mungu mwenyewe amekaa hapo. Wanaomuona kwenye mifugo yako ni Mungu mwenyewe amekaa hapo. Sema Mungu mwenyewe amekaa hapo. Nasema kwenye ofisi yako mtu wa nne ni Mungu mwenyewe. Hey, haleluya. Sema mtu wa nne. Nasema hivi, wenzako wanakwenda kukuloga kwa kutumia lisanamu, alafu lile lisanamu linakuogopesha, unaogopa lisanamu lile. Sema teketea. Sema teketea. Kuna watu mmechukuliwa nyayo zenu, mmechukuliwa nyayo zenu, waliochukua nyayo zao sema teketea.
Teketea.
Hey! Haleluya. Haleluya. Asante mtumishi kwa kunipa soda na kwenda kununua libonge. Sema atateketea.
Teketea.
Eti tokani nikaona mchungaji mke wake akawa katekesti. Hii kweli mpya hii.
Ndio mshangaa.
Roho mbaya. Hiyo roho mbaya. Roho mbaya. Kasoma huyu. Tena sisi ajali tumemkuta chuoni.
Sinia wetu.
Kamaliza diploma sisi katuacha pale chuoni. Kwa hiyo huyu ni boss kuliko sisi. Kasoma. Na kwa sababu kasoma, kazi anayotaka kuifanya ni hii. Unataka kupigia kwako? Roho mbaya. Fanya kazi ya Mungu. Watakaoshindana na wewe wanashindana na Mungu aliyekuweka hapo. Kaa hapo. Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Hapa tunahitaji Mungu mwenyewe ajidhihirishe hapa. MC, kamata sadaka yako tukawateketeze kwa sadaka. Usije kwanza, usije kutoa kwanza. Tulia kwanza. Kamata sadaka yako. Kamata sadaka yako. Kamata sadaka yako. Glory. Kamata sadaka yako. Glory. Kamata sadaka yako. Jiachilie mbele za Mungu. Wewe kamata sadaka yako. Kaa kimya tu wewe. Kamata sadaka yako. Kamata sadaka yako. Kamata sadaka yako. Alafu jiachilie kwa Mungu. Jiachilie kwa Mungu. Jiachilie kwa Mungu. Jiachilie kwa Mungu. Wewe acha kusema sema, tulia. Kama unahitaji kusema toka nje. Nataka nyuki zitimuliwe sasa. Kwa sadaka. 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 Yaani mimi naona vitu vya ajabu sana. Kuna watu siwaoni hapa na waona wako makaburini, makaburini. Makaburini. Mungu, hebu tupe kwanza nafasi ya kutoa sadaka. Ya kutoa sadaka. Kwenye sadaka. Hebu sema, ee Yesu.
Yesu,
Mkononi mwangu nina sadaka
nina sadaka
ya shukrani kwa ajili ya siku ya leo.
ya shukrani Kwa ajili ya siku ya leo.
Hii sadaka
Hii sadaka
ni sadaka
ni sadaka
ninayoiachilia madhabahuni pako jioni ya leo, ikiwa ni siku yetu ya tatu
ninayoiachilia madhabahuni pako jioni ya leo, ikiwa ni siku yetu ya tatu kuwepo mahali hapa.
kuwepo mahali hapa. Hii sadaka ikapige kelele kila maeneo ambayo shetani kahusika kunitungia sheria ili kubadili majira na nyakati, kubadili majira na nyakati, kwa jina la Yesu.
Hii sadaka ikapige kelele kila maeneo ambayo shetani kahusika kunitungia sheria ili kubadili majira na nyakati, kubadili majira na nyakati, Kwa jina la Yesu.
Wewe Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye mamlaka, jidhihirishe ee Bwana.
mwenye mamlaka, Dhihirishe Bwana.
Na uweza wako ukaambatane na sisi Jioni ya leo, udhihirisho wako wa nguvu zako zikashuke mahali hapa kwa jina la Yesu.
Na uweza wako ukaambatane na sisi. Jioni ya leo, udhihirisho wa nguvu zako zikashuke Kwa jina la Yesu.
Kaa kimya hivyo hivyo. Baba, nguvu ya Mungu ikaambatane na wewe. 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 Haupo sisi tunamsikia Mungu aliyeko mahali hapa. Oh, haupokei kutoka kwetu, unapokea kutoka kwa Mungu aliyeko mahali hapa. Nguvu ya Mungu ikaambatane na Sogea mbele, achilia sadaka. Ukiwa weponi mwa Bwana, ukiwa weponi mwa Bwana, ukiwa weponi mwa Bwana, achilia hiyo sadaka weponi mwa Bwana, achilia hiyo sadaka weponi mwa Bwana, achilia hiyo sadaka weponi mwa Bwana. Ipokee hiyo nguvu, ipokee hiyo nguvu, achilia hiyo sadaka, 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 achilia, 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 achilia. Iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu. Achilia hiyo sadaka, achilia hiyo sadaka, achilia. Wewe jitahidi tu mwanangu, njoo hapa. Achilia hiyo sadaka, achilia hiyo sadaka, achilia hiyo sadaka, achilia hiyo sadaka, achilia, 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 achilia. Achilia sadaka. Twende spidi, twende spidi, twende spidi. Achilia sadaka, achilia sadaka, achilia sadaka, achilia sadaka, achilia sadaka, achilia sadaka. Kuna udhihirisho wa nguvu za Mungu. Achilia sadaka, achilia sadaka, achilia sadaka. Sadaka yako inanena, sadaka yako inanena, sadaka yako inanena, sadaka yako inanena, inanena jioni ya leo. Rudi pale, simama, rudi pale, simama. Achilia sadaka, achilia sadaka. Simama, simama, simama. Maji yameshavurugwa, maji yashatibuliwa. Mungu ameingia kazini, anaingia kazini sasa, anaingia kazini sasa, anaingia kazini sasa. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy, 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 holy. Kinachozuia, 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 kinachozuia. Nisikilize, nisikilize kwanza. Hayuko peke yake, wako wengi. Hayuko peke yake. Njoo hapo mwanangu, njoo hapo mwanangu. Naomba Mungu tu akusimamishe. Sihitaji ukae chini, nataka usimame hivyo hivyo. Nahitaji usimame hivyo hivyo. Nisikilize. Kuna mtu zaidi ya mmoja wakati wa usiku, wakati wa usiku anaota yuko makaburini, makaburini, makaburini. Huyu nimemwona akiwa amelazwa kwenye kaburi, lakini haiko peke yake, wako wengi, wako wengi, wako wengi, wako wengi. Haiko peke yake, yuko mwingine. Sogea hapa. Haiko peke yake huyu. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Hebu sema roho ya kuzimu.
Roho ya kuzimu.
Sema roho ya kuzimu.
Roho ya kuzimu.
Makaburini.
Makaburini.
Makaburini. Makaburini. Makaburini. Makaburini. Makaburini. Makaburini. Ya makaburini haitakaa tena ndani yangu. Yule binti ana mimba, mlete hapa. Mlete hapa. Mwambie asogee hapa. Sema makaburini. Kila roho. Sogea hapa mbele, sogea pale mbele, sogea pale mbele. Pita kwenye tumbo lako. Kwenye tumbo lako. Visu, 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 visu. Visu. Visu.
Visu. Visu. Katu uweponi mwa Bwana. Ushapata mtoto? Shida alitoka vizuri. Sogea. Sihitaji kisu kwa huyu dada. Na hiyo neema unayo wewe. Neema ya kuachilia huyu mtoto atoke jinsi alivyo bila kuchana mwili wake unayo wewe. Kamata mkono wako wa kuume kwenye tumbo lake. Jiachilie kwa Mungu, jiachilie kwa Mungu, jiachilie kwa Mungu, jiachilie kwa Mungu, jiachilie kwa Mungu. Jiachilie kwa Mungu. Jiachilie kwa Mungu. Mtoto uliopo ndani ya tumbo la mama huyu, nisikilize wewe mtoto. Kila mpango ambao shetani anaweka kuleta uharibifu, kuleta uharibifu, kuleta uharibifu kwenye mwili wa mama yako, mwili wa mama yako. Sikia wewe mtoto, shetani anataka kutumia hilo eneo kuleta uharibifu juu ya mwili huu katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo, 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 damu, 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 damu. Nasema hivi, hivyo visu, hivyo visu, hivyo visu, hivyo visu, hivyo visu vilivyoviweka, hivyo visu, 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 visu. Nasema visu mtakatwa ninyi, lakini sio huu mwili, sio huu mwili, sio huu mwili, sio huu mwili. Hakuna operation hapa. Ninaamuru majira na nyakati ya huyu mtoto kutoka, akatoka katika uhalisia katika jina la Yesu Kristo. Nakataa operation, nakataa, nakataa. Wewe mtoto sikia, sikia, shetani, shetani kwenye roho ya operation, toka pepo, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Kuna kitu kimekwama kwenye shingo, nasema hicho kilichokwama kwenye kifua, achia, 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 achia. Mpishe kwamba kama unataka kuachia kitu, mpishe kwanza. Holy Ghost. Hakitakaa. Kilichowekwa kwenye tumbo hakitakaa. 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 Nasema hakitakaa. Nasema hakitakaa. Hiyo nguvu ya mpenyo ndani yako. Hiyo nguvu ya mpenyo ndani yako. Umeiona hiyo? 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 Hiyo nguvu ya mpenyo, nguvu ya mpenyo, nguvu ya mpenyo, nguvu ya mpenyo kwa jina la Yesu. Ndio. Mpango wa shetani hautakamilika. Hautakamilika. Nasema hautakamilika kwako kwa jina la Yesu.
Na heshima
Kwani unavaa miwani? Sogea hapa.
yote ni vyako wewe,
Una matatizo ya macho? Una matatizo ya macho?
wastahili.
Sogea hapa.
Wa yako
Sogea hapa. Yuko wapi?
ukashuka kutukomboa. Wastahili.
Yameanza mwaka gani?
2017.
Wamesemaje?
Na matatizo ya macho. Nilikuwa sioni vizuri.
Ndio.
Mchana naona tu giza. Huwa sioni vizuri. Mara nyingi sioni vitu vya mbali. Na ndio ipo hivyo siku zote. Kwa natumia miwani. Kadri nilipoanza kutumia na namba inazidi kuongezeka mpaka sasa hivi natumia 4.5.
Badala ya tatizo kupungua ndio tatizo linaongezeka. Inapungua linaongezeka.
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 Kila mwaka linaongezeka.
Kila mwaka. Sema kila mwaka.
Linaongezeka.
Kila mwaka.
Linaongezeka.
Sikiliza, roho huzaa roho kulingana na roho iliyopo ndani ya roho. Kinachotengenezwa ndani ya roho kinatengenezwa uzalishaji wa roho ili utimilifu wa roho uweze kuonekana ndani ya roho. I make sense. Binti mdogo kama wewe, kijana mdogo kama wewe, binti mdogo kama wewe, Utumie miwani. Hamna mwenye miaka 30 hapa. Una miaka 30? Una miaka 30? Una miaka 30? Mwaka gani? 2015. Wewe 2000 na ngapi?
7.
Wewe? Kwa vipindi. Lakini baadaye itakuwa kamili. Si kwa vipindi. Baadaye itakuwa. Sikiliza, ni tendo la imani hili. Si namba inaongezeka siku hadi siku. Kwa hiyo maana yake uwezo, nguvu ya kuona yani haipo mpaka utumie, si ndio? Na wewe mpaka utumie hii. Wangapi wana imani hapa? Haleluya. Wangapi wana imani hapa? Wangapi wanasema hatuhitaji miwani? Why 52 atumie miwani? Kwa nini 20 na atumie miwani? Nisikilize. Udhihirisho wa nguvu ya Mungu na utimilifu wa uponyaji wenu ni imani yenu. Nasema hivi, unachokiamini sasa ndicho utakachopokea sasa. Unachokiamini sasa ndicho utakachopokea. Ila tegemea na kiwango cha imani. Unajua? Una shida ya macho, lakini sijaelekezwa kwako. Sijaelekezwa kwako. Sikuachi kwa kweli.
Yes.
Kang'ang'ania pindo. Kasema sikuachi kwa kweli. Eh? Huniachi. Utapokea unachotamani kwa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Utapokea unachotamani kutoka kwa Mungu. Yaani utapokea hicho. Si kifua kinabana na macho yanafanyaje? Hayaoni vizuri. Kuanzia mwaka jana unataka yaanze kuona vizuri. Eh? Sasa umesikia? Utakapolala usiku, ukiamka asubuhi, nguvu ya macho yako imepona. Yaani utaona macho yako yakiona vizuri.
Katika jina la Yesu.
Amina. Amina. Utakapolala, nisikilize bibi. Utakapolala utasema nitakapofumba macho yangu haya, nitakapokuja kufumbua asubuhi, nguvu ya kuona ikanirejee kwa 100%.
Katika jina la Yes.
Mkono wangu, mkono wangu, wote hapo. Maana Mungu anakifanya. Kwa sababu umeamini, haujaamini kutoka kwangu, umeamini kutoka kwa Mungu. Imani yako na ikufanyie muujiza wako. Imani yako na ikufanyie muujiza wako.
Katika jina la Yesu.
Roho ya kutokuona kwenye macho yako kuanzia sasa, toka, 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 toka.
Yes. Kwa jina la Yesu. Nguvu ya nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji. Receive in the mighty name of Jesus.
Na kifua, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, na iwe kwako
Pokea, pokea, pokea. Funguliwa, funguliwa kwa jina la Yesu.
Sema nimepokea.
Mungu ni mwema. Asante Bwana Yesu.
Yes. Yes.
Wastahili, wastahili, wastahili. Unaponya, Naona kinachotokea hapo. Mlete huyo, mlete huyo, mlete huyo hapa, mlete huyo. Huyo mwenye macho mlete hapa. Nataka watu muwe watumishi, sihitaji watu muwe wanafunzi. Amina. Nimesema hivi, unaona kinachotokea kwa hao mabinti? Umeona? Kwa nini ukishika macho? Angalia, shika macho uone. Shika macho. Shika macho. Angalia hicho kitu. Shika macho. Umeona kinachotokea? Mtoto mdogo. Unakuta mtoto mdogo kama huyo na wewe unaridhika. Sema macho yanachukuliwa. Sema macho yanachukuliwa. Pata sauti yako wewe. Haya macho yanachukuliwa na shetani ndani yetu yanarejeshwa. Yanarejeshwa. Macho kwa hawa mabinti yanarejeshwa. Yanarejeshwa. Nguvu ya kuona. Nguvu ya kuona inarejeshwa.
Nguvu ya kuona.
Inarejeshwa. Kwa jina la Yesu. Inarejeshwa. Na nguvu ya uponyaji uliyoiachilia ndani yangu na kwenye hii madhabahu, warejeshee nguvu ya uonaji kwa upya, nguvu ya uonaji kwa upya, nguvu ya uonaji kwa upya. Ikakae ndani yako, ikakae ndani yako, ikakae. Pepo, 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 pepo kwenye macho, pepo, pepo, toka, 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 achia macho haya, achia macho haya, achia macho haya, achia, achia macho haya, achia kwenye macho, kwenye macho, kwenye macho, kwenye macho, pepo, toka, toka, achia macho, nasema achia, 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 achia. Tunapufua, tunapiga, tunachoma, tunateketeza kwa jina la Yesu. Achia kuanzia sasa, macho yakapokea uponyaji, yakapokea kuona tena, yakapokea kuona tena kwa jina la Yesu.
Nguvu ya ajabu, damu ya Yesu.
Naomba nisikilize. Wewe binti, ulikuwa huoni mbali? Ulikuwa huoni mbali? Hapa unaniona unioni? Unaniona unioni? Nitazame mimi, unaniona unioni? Unaniona unioni? Eh? Unaniona unioni? Pepo linakataa kudhihirisha uponyaji. Sasa kama unaniona hunioni, mbona nikodolea macho? Nasema hivi, kama unioni mbona nikodolea macho? Hapa hakuna macho. Ni pepo ndani ya macho. Toka! Nasema toka! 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 Nasema toka! Chini moto, chini moto, chini moto, chini moto, chini moto. Nasema bye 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 bye. Bye bye, jisalimishe. Haya, bye bye. Bye bye. Nasema bye bye. Bye bye. Nasema kwenye macho. Pepo kwenye macho. Pepo kwenye macho. Kwenye macho. Angalia msije kwa mkono. Pepo kwenye macho. Kwenye macho. Kamata kifua chako.
Sema unaponya, unaponya kweli. Ukisema unabariki, unabariki kweli. Mkono wangu upo kwenye kifua, nahitaji baraka zako, nahitaji nguvu zako, nahitaji uponyaji wako, nahitaji ulinzi wako. Nguvu zako zikaambatane na mimi kwa jina la Yesu. Kila roho inayonifuatilia nyakati zozote zile hazitaweza. Mkono wako Mungu uko kwenye kifua changu, nguvu zako Mungu zipo kwenye kifua changu kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu, Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wa ahadi. Wewe ni Mungu wa ulinzi. Dhihirisha nguvu zako, ukuu wako, mamlaka yako. Kila roho inayopigana na mimi ikapigana na wewe Mungu uliye hai. Kila vita inayopigana na mimi wakapigana na wewe Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu najitamkia baraka, najitamkia afya njema, najitamkia kuinuliwa kwangu, najitamkia kufunguliwa, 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 kufunguliwa. Hiyo nguvu uliyoiachilia mahali hapa naituma ofisini kwangu, naituma kwenye biashara, naituma kwenye uzao wangu. Kila roho ya uharibifu teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu. Ninakombolewa leo kutoka kwako Mungu. Macho yako tumalize. Nalihimidi jina lako na kulitukuza kwa sababu ya matendo yako makuu na ya ajabu ambayo Mungu umeendelea kuiachilia katikati ya watu wako hawa. Wameamini, wamekiri kwa kinywa chao ya kwamba wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu unayetawala. Wewe peke yako, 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 wewe peke yako Mungu, wewe peke yako Mungu, ukaambatane nao, ukaambatane nao, ukaambatane nao kwa nguvu zako na uwezo wako, ukaambatane nao. Kila aina roho ya wasiwasi ndani ya mwili huu, roho ya wasiwasi, roho ya wasiwasi haina nafasi tena, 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 haina nafasi tena. Roho ya wasiwasi, roho ya kizunguzungu, roho ya wasiwasi haina nafasi tena, bali roho ya Mungu ikapenya ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja aliyeko mahali hapa, imani yake inamkomboa na imani yake inamponya. Nguvu na uweza, nguvu na mamlaka zikaambatana na wewe kwa viwango vya juu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu unayetawala, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mtawala, wewe ni Mungu mwenye mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kila roho iliyotumwa kwa ajili ya uharibifu ndani yao haitafanikiwa kamwe, haitafanikiwa kamwe, haitafanikiwa kamwe. Nakataa roho ya uharibifu wa macho, nakataa roho ya uharibifu wa macho kwa jina la Yesu. Nakataa, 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 nakataa. Katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu unayeweza, na wewe ni Mungu wa ahadi. Tukiamini kwamba Mungu umewafungua macho, tukiamini ya kwamba Mungu umewafungua macho, kwamba Mungu umewafungua macho, tukiamini ya kwamba Mungu hayatajirudia tena kutoka madhabahuni pako. Mbingu imeshaachilia, mbingu imeshaachilia, mbingu imeshaachilia, mbingu imeshaachilia.